So dakta mpenzi mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumeweza kuyafuatilia kutoka maeneo haya ya kaunti ya Kwale, eneo la Diani, shughuli ikiwa ni Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival, na tukaweza kuzungumza na viongozi mbalimbali. Hebu tuweze kuwasikiliza.
Diani Beach Zero Plastic Festival has officially begun today. We started this morning with beach cleaning from Congo Mosque. And after that, we had a series of activities here at Word of Life. This is going to be a 3-day event. We urge everyone to come and join Samba Sports and their partners in celebration of the Zero Plastic Festival. We look forward to tomorrow and the day after. A sports competition will be held here. We will have activities, we will have lectures on environment, and we're just urging everyone to come and join us as we take off officially. Thank you.
Naam, kwa majina naitwa Mohamed Ali Mwachausa nikiwakilisha shirika la Samba Sport Youth Trust, lakini pia leo nikiwakilisha mashirika mengi tu zaidi ya 40 yakiwa mashirika ya kiserikali na yasiyokuwa ya kiserikali, tukiwa pamoja. Siku ya leo ikiwa tarehe 8 mwezi Juni ni World Oceans Day, yani siku ya kusherehekea bahari. Na kila mwaka kuanzia mwaka jana, siku hii sisi tunaiadhimisha kwa kuwa na tamasha la siku tatu. Tunaliita Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival. Tamasha hili ni tamasha la siku tatu ambalo linajumuisha uokotaji wa plastiki tunaoita plastic hunt, kwa sababu tunachokora kila mahali kwenye plastiki katika beach. Vile vile tunajumuisha tunaita ile procession, yani kuhakikisha tunapanda kwenye mabarabara, tunaeleza watu umuhimu wa kuchunga mazingira, hususan umuhimu wa kuweka Diani yetu safi ikiwa haina taka za plastiki, kwa sababu utajua kwamba sisi watu wa Kwale tunategemea Diani sana kupitia kwa utalii na uvuvi na pia vitu vingine vinavyotoka baharini. Kwa hivyo kama bahari yetu itakuwa na uchafu, haitoweza kutupatia watalii wengi na haitoweza kutupatia samaki wengi. Kwa hivyo tunafanya hivi, na baada ya kutembea kupeana ujumbe, vile vile tunaingia katika mahema, tunakuwa na midahalo ama mafundisho ya hamasa. Tunakuwa na warsha 4 kila siku. Kwa hivyo siku tatu tunakuwa na warsha 12. Kwa nini tunafanya zoezi hili kama tamasha? Kila mtu anajua kwamba uchafu wa plastiki ni donda sugu. Tafiti za UNESCO zinasema kwamba bahari Hindi imegubikwa na donda sugu la plastiki takriban tani milioni 11 kwenye bahari Hindi, na tusiposhika doria baada ya miaka mitatu huenda ikakuwa mara tatu ya hivyo. Na wadadisi wanasema kwamba kupitia kwa utafiti kwamba ikifika mwaka 2060 endapo hatujachukua hatua, kutakuwa na plastiki nyingi zaidi baharini kuliko samaki. Na mimi singependa kuishi wakati ambapo hilo limetendeka, na najua pia wengine ambao tuko nao hawapendi tufikie mahali hapo. Ndiposa tunakaa na tamasha la siku tatu, ili si kuokota taka peke yake za plastiki, bali kuhamasishana, na Kiingereza wanasema to inundate the waves, yani kuhakikisha tumechachawiza ujumbe wa kwamba plastiki, taka za plastiki ni sumu kwetu kama wanadamu, ni sumu kwetu kama kwa samaki, na ni sumu pia kwa mimea. Tunapoharibu chochote ambacho kiko katika ecosystem ya bahari, hata sisi tumedhurika. Kasa likishikwa na plastiki likifa, limeharibu ecosystem. Samaki wakishindwa mahali pa kutaga mayai kwa sababu tumeharibu mahali pa kutaga mayai, tunakosa vizazi vya samaki mbeleni, tutakosa samaki wa kuvua. Vile vile samaki akimeza plastiki tukimla, hata sisi tumekula plastiki, na unajua madhara ya plastiki. Kwa hivyo ndio maana tumefanya tamasha hili la siku tatu, ili kwamba isitoshe tu kuokota, lakini watu kwa wiki mzima wakilala wakumbuke kwamba tumesema plastiki ni sumu na tunafaa kusimama kidete ili kuhakikisha kwamba bahari yetu ya Diani tunayoipenda, tuna wivu nayo, hatutaki plastiki ziiharibu.
Umuhimu wa kuwa na wanafunzi sehemu hii ni
Na katika ile halaiki tuliyoko nayo hapa, tuko na watu takriban labda 700, 800, na karibu nusu ya hao ni wanafunzi kutoka shule chekechea na hata shule za msingi na shule za sekondari. Umuhimu wa kuwa na wanafunzi kama mlivyoona ni kwamba wanapoingia katika tent na kufundishwa umuhimu wa kuchunga mazingira, umuhimu wa kuchunga bahari yetu, basi tunatengeneza Tamaduni mpya ya kuchunga mazingira. Tunasema tunaleta a new culture, a new paradigm shift ambayo kwamba itafanya hawa wanapokuwa watu wazima wanakuwa wanasimama dhidi ya uchafuzi wa mazingira wa aina yoyote. Kwa hivyo ni kama mbegu tunaipanda katika mioyo yao na itashamiri ili wao pia waje wawe mabalozi wa kuchunga mazingira.
Taka hizi ambazo mmekusanya labda zinapelekwa wapi? Kwa sababu tunaamini kwamba chupa zile ukiziweka juu zinakuwa na mesi zaidi, labda huwa mnazipeleka wapi?
Naam. Tunapookota taka katika wale wadau tulioko nao, mmoja ni Kwale Recycling Center. Kwale Recycling Center ni mdau mashuhuri sana Kwale County ambaye kwamba yeye anatumia taka za plastiki ili kutengeneza pembejeo ambazo ni za kuuzwa na za ujenzi. Kwa hivyo tunapomaliza tu kuziokota, Kwale Recycling Center wanatuma magari yanabeba hizo taka za plastiki, wanakwenda kuzipima, alafu wanatuletea magunia matupu ili tuweze kupima, tuweze kuokotea taka kesho.
Labda siku hii ya leo mmeokota taka tani ngapi?
Tuseme bado hatujapata zile takwimu ambazo zimeenda kupimwa hizo taka, lakini nitasema sio chini ya tani 3 ambazo tutakuwa tumeokota leo, maanake tumekuwa na watu wengi sana, wengine wameokota katika ufuo wa bahari na wengine wameokota mkabala na barabara. Kwa hivyo hizo ni kama kilomita 2 za kuokota taka za plastiki, na imani huenda sipungue taka tani 3 kwa leo peke yake.
Na sisi kama partners, kitu moja yenye tunafurahia juu ya event ni kuwa it is a milestone ya sisi kuja kufanya kazi pamoja. Ime create a good space for all the partners, all the stakeholders who are here to be able to demonstrate what they are doing kwa community, na pia kupea a lot of community groups an opportunity na platform ya kuja kuonyesha kazi yao.
Majina naitwa Dexter Gesa, nafanya na shirika ya Kwale Recycling Center. Sisi tuko hapa, lengo letu kuu ni kuprovide that solution ya zile taka ambazo tunakusanya na wanajamii. Tumekuwa tukisafisha mji kwa muda mrefu sana, tumekuwa tukisafisha fuo zetu kwa muda mrefu sana. Ukiangalia ufuo wa Diani ushatutuza tayari mara 8 ulimwengu mzima. Sasa ni wakati wetu na ni jukumu letu sisi pia kuitunza ile mazingira, ndio kwa sababu tuko hapa. Lakini kama Kwale Recycling Center tunaangalia bidhaa ambazo tunaweza tengeneza kutoka kwa hizi taka, bidhaa ambazo tunaweza tumia ambazo zinadumu kwa muda mrefu sana. Tunaangazia masuala ya ujenzi, kwa hivyo tunaangalia vitu kama plastic lumber ambayo unaweza tumia na ukapunguza ukataji wa mti unapofanya ujenzi. Tunaangalia masuala ya kutumia kama interlocking plastic bricks ili nasi tupunguze kukata mawe kutengeneza matofali ambayo tuko nayo. Tunaangalia sustainable solutions pia kama plastic roofing tiles ambayo unaweza tumia, ambayo ni bora kuliko bati ambazo tunatumia za kawaida kwa sababu ya zile chembe chembe za rust ambazo zinapatikana kutoka pale. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kwenye hii tamasha kwa sababu tuko kipaumbele pamoja na jamii, tunashikana mkono na jamii kwa sababu tunajaribu kueleza ulimwengu kuwa tushasikia kile ambacho wamesikia. Ndiyo tunajua plastiki zina madhara kwenye mazingira, tunajua inaua kasa wakizila, tunajua pia bioaccumulation kwa samaki inazingatia sisi pia kukula zile samaki, na inafanya pia tunakula zile plastiki na inatudhuru kiafya. Ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo ili tushikane na jamii, tuhakikishe kuwa tunajaribu kubadilisha ule mtazamo wa taka na pia tushike wenzetu mikono ili tuweze kusafisha fuo zetu, kwa sababu tukiziwacha ni sisi tutakuwa na madhara baadaye.